Unajua mi kwenye nyimbo zangu kwanza kabisa huwa napenda kuongea ukweli. Na imekaririka kwamba baadhi ya Watanzania, sijui sema Waafrika, hawapendi kuambiwa ukweli. Nimesema biashara ya dini imekuwa biashara kubwa sana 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 sana. Lakini limekuja limepokelewa tofauti. Kila mtu limepokelewa na mihemko yake, yaani kila mtu amekuwa na staili yake. Kitu ambacho sikutegemea ni hiki cha mchungaji Mzee wa Upako kuzungumza ambacho amekizungumza, kwa sababu kwanza kabisa hili ni jambo la heri, umenielewa? Mtu anatakiwa unatakiwa kushangaa kidogo, kwa nini mtu apane kiasi hicho. Kufungua kanisa ni jambo la heri, na mimi sifungui kanisa kwa ajili ya kufanya biashara. Nataka kufungua kanisa kwa ajili ya kuwasaidia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu wakiwa huru, bila kujali kwamba siwezi kwenda kanisani kwa sababu sina sadaka. Umenielewa? Nafungua kanisa si kwamba mimi nataka kuwa mchungaji. No, mimi sijawahi kuwa hata na ndoto ya kuwaza kuwa mchungaji. Nafungua kanisa kufuatana na kile alichonijalia Mwenyezi Mungu wangu, na kusema naamua kufanya hiki kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia hiki. Umeelewa? Sielewi tatizo ni nini. Labda wanahisi nataka kuingia kwenye competition ya biashara ambazo wanazifanya. No, mimi sitaki kufanya biashara ya kanisa. Mimi namheshimu Mwenyezi Mungu, namuogopa Mwenyezi Mungu. So yeye ndo ananipa pumzi bure, ananipa riziki ya kuweza kufanya hiki ambacho nataka kukifanya. Sielewi, yani sijui. Mimi mwenyewe nimekuwa sikutegemea, nilitegemea support kubwa sana labda kutoka kwa watu viongozi wa dini kusema tunafurahi kusikia kijana umewaza kujenga nyumba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nadhani hiki ndio ambacho nilikuwa nakitegemea. Sasa sijui kwa nini imefikia hatua mtu ana panic. No, labda niseme tu sifanyi kwa ajili ya biashara. Mimi sina ndoto ya kuwa mchungaji. Nataka kufanya kwa ajili watu wenye imani zao wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Na labda tuzungumze kwa upande mwingine wa uendeshaji. Labda ulivyosema unafungua kanisa, watu wengi walifikiri wewe ndio utakuwa mchungaji, wewe ndio utachagua mchungaji, au wewe unafikiri unapojenga kanisa litakuwa katika mtizamo upi?
Unapoamua kujenga kanisa au hekalu lolote lile la kumwabudu Mwenyezi Mungu, haimaanishi kwamba wewe ndio unaenda kuwa kiongozi wa hilo kanisa. Tunajua kabisa kuna watu wengi wameshajenga makanisa, kuna watu wamejenga misikiti, kuna watu wamejenga mahekalu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ambao wao wanamuamini. Umeelewa? So mimi najenga si kwa sababu nataka kuwa mimi mchungaji, no. Najenga kwa sababu nahitaji watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa imani, si kwa ajili ya kushindwa kwenda kanisani kwa sababu hawana sadaka sita ambazo wanatakiwa kutoa, ambazo maybe mchungaji anatakiwa aishi kwenye ghorofa, aendeshe Range Rover au Prado. Hatutakiwi kuishi hivyo. Mimi najenga kanisa kwa ajili ya watu wakamwabudu Mwenyezi Mungu kwa imani. Hata siku hana sadaka, najua lazima niende nikamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu hajanijali kwa kipindi hiki, sijajali wa riziki, lakini nitaenda kumuomba next time nitapata na maisha yataendelea.
Je, ujio wa hii ngoma ndo stanti ambazo zimesababisha watu wengi waone kama ufunguzi wa kanisa na kile unachokiimba sicho ambacho unafanana nacho na unachotaka kufanya?
Mapokezi ndio kama haya ambayo tunayaona. Watu wameshaanza kureact bila sababu ya msingi, kwa sababu hivi vyote vinatokana na wimbo wa muda wetu. So nimezungumza kwamba nataka kufungua kanisa kwa sababu nimezungumza kwenye verse ya pili kwamba watu wanafanya dini biashara, na ni biashara kubwa sana ambayo watu wanaifanya, inalipa kiasi kwamba ukiingia unatakiwa kuingia kwa miguu miwili na kwa kujipanga sana. Ndio maana unaona nimezungumza kwamba nataka kufungua kanisa, lakini watu wamepanic. Hili ni jambo la heri, ni jambo la heri. Watu wanatakiwa kuomba kwamba okay, tunashukuru, safi. Kikubwa ni kuomba ulitimize. Lakini haya ni matunda ya ukweli ambao huwa nauzungumza kwenye nyimbo zangu. Muda wetu ni nyimbo ambao mimi nimezungumza ukweli. Picha ya kwanza tumeanza kuiona kwa watu ambao tunasema tunaamini kwamba ni wachungaji. Mchungaji wa kwanza ndio kama huyo, amezungumza vitu vingi sana ambavyo Sidhani kama kuna mtu alikuwa ametegemea. Kuna wasanii wanaobebwa na upepo wa promotion, wengine washaanza kutweet tangu jana usiku mpaka saa hizi na kuzungumza kile ambacho wanakiona wao. So napenda matokeo ya kile ambacho wanakiimba. Ndio maana nasema hivi, mashabiki wangu wanatakiwa kuendelea kuwa na imani kubwa sana na mimi, kwa sababu huwa naongea ukweli. Kuna riski ya wachungaji tunawajua wanaongoza makanisa makubwa na ndio biashara yao. Unaona kabisa hili kanisa ni biashara, na tutaendelea kuwasikia kila siku wakizungumza, kwa sababu tayari nimezungumza, ni kweli wanafanya biashara ya makanisa.
Na kuna verse umezungumza kwamba mimi Mungu wangu ananijibu, sijui wewe Mungu wako. Hii vipi? Maana inaonekana kama pia imekuwa kama moja ya topic mkitaa.
Ndio maana nikasema hivi, mimi nataka kujenga hekalu watu wamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye anasikia. Point ya msingi ndio hii ambayo imetoka kwenye wimbo kwamba mimi namwabudu Mungu ambaye ananipa kile ninachotaka. Tunataka kumwabudu Mungu ambaye yuko hai, Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye anasikia. Ndio kanisa ambalo nataka kulijenga ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai, sio Mwenyezi Mungu ambaye wanamwabudu kila siku. Unaona, tunaenda tunatoa sadaka nyingi. Mchungaji kila siku anabadilisha ama, anaendesha range, anaongeza ghorofa kwenda juu. No, tunatakiwa kumwabudu Mungu aliye hai.